Kumekucha, kumekucha.
Hey! Memkwa tayari nishaposti huko. Nakula na hesabu sio kwa viwazi wale. Hata kama nionge jipongeza na chakula cha kutoka Kisinia. So kwa viwazi wale jamani. Dakika kadhaa kweli wa Tanzania wakiamua kuangalia. Memkwa School episode 5. Naongea na Ndaro, tutafute mtu kutoka Kenya. Tukomentieni hapo chini. Ni star gani wa Kenya mnamtaka tumweke humu ndani kwenye Memkwa School? By the way, saluti kwake Pateni na Masha Love. Mpaka tufilisike mimi na Ndaro mwaka huu. Memkwa. Inatembea sana jamani, asanteni sana. Mmeona hao viwazi wake. Sasa hivi tu nimepost mpaka mwenyewe anatetemeka hivi. YouTube wenyewe wako wanajiuliza kwamba who is this guy? Chakula hiki kimetoka Kisinia Restaurant. Yaani pale Mlimani City na mkabara, yani mkabala na mlima. Hivi mkabala huwa ni nini? Mkabala yani ukivuka barabara ndio unaiona hiyo hapo Kisinia Restaurant. Delivery wanafanya. Hamna noma ya. Nenda kale afu ndo uende ukaangalie video. Steven Moses wako katika ujenzi wa taifa. Steven Moses. Uwi. I love you guys. Guys. Hivi unakumbuka zamani kijijini unapita polini unasikia harufu ya wali. Watu walikuwa wanasema eti shetani anapika. Mimi nilikuwa siamini. Unajua ukitaka kunenepa unajua inakuwaje?
Wewe Steve wewe, mbona unajisemesha sana? Unataka kula au?
Nataka kula. Sawa.
Hivi Steve, unakulaga chakula chenye pilipili au ambacho hakina pilipili?
Kwani hiki kiko kina pilipili au kina pilipili?
We jibu, unakula chakula chenye pilipili au hakina pilipili?
Kumekucha, kumekucha.
Chenye pilipili.
Basi tulikuwa tunakuenjoy tu. Hiki hakina pilipili.
Hakina pilipili? Na au mimi ndo sijaelewa vizuri. Wewe umeniulizaje? Chenye pilipili unacheka nini sana? Na unayemcheka. Sasa mtu sijaelewa vizuri, alikuwa ameniuliza. Wewe umeniulizaje? Rudia mwanzo. Ulikuwa umesemaje? Rudia.
Nimeulizwa hivi. Unakula chakula chenye pilipili au ambacho hakina pilipili?
Sasa si mngesema toka hivyo mwanzo, mimi nilikuwa sijaelewa. Chakula ambacho hakina pilipili.
Kwa tunakuchora tu.
Kumbe pebo.
Hiki kina pilipili.
Sasa mbona hueleweki? Hiki chakula kwani kimetoka wapi?
I wonder.
Hiki chakula kimetoka restaurant
Kisinia restaurant.
Mkabala na Mlimani City.
Mkabala na Mlimani City restaurant. Yaani kama nini?
Kazi unayo.
Kisinia restaurant mkabala na Mlimani City. Delivery wanafanya.
Na wanafanya delivery popote pale.
Na wako fast hatari.
Na msosi mtamu vipi?
Nyie mnataka nile au mtaki nini?
Sasa tatizo ueleweke, unataka cha pilipili au ambacho hakina
Hichi kikoje? Mimi nasema kweli.
Hakina pilipili. Si umesema unataka chenye pilipili.
Na nisongezee basi hayo maji.
Tatizo ueleweki. Unataka chakula chenye pilipili au hakina pilipili?
Sasa ambaye haeleweki nani jamani? Chakula hichi kitu cha kumsimangia mtu.
Wanaume msimamo, Kisinia restaurant iko Mwenge.
Hey, mnakipeleka wapi?
Tunaondoka.
Mnakipeleka jamani. Chakula ndio mnakihamisha hivyo kweli jamani kweli? Kaka.
Naam.
Bwana mimi kipofu halafu mwanaume mwenzio unaweza kaamini sigara toka asubuhi.
Umejuaje ni asubuhi wakati wewe kipofu?
Mungu tu.
Mungu. Sasa konda konda imejaa. Hapa tuko kituo cha daladala, msosi utapata wapi ndugu yangu? Upate mtu akukuelekeza.
Kituo cha daladala wapi wakati hapa watu wamenielekeza ni kwa Stay Miogo Coco Beach.
Ilibidi watu waonge sana. Wamesemaje Coco Beach?
Watu ni waongo sana. Huko unakwenda utakanyagwa na tairi la gari.
Ndugu wa Tanzania, sisi tuko mbele yenu hapa kuomba radhi. Tunaomba mtusamee kwa sababu
Okay, lengo la kusimama mbele yenu hapa, tuko hapa ili tuweze kuomba radhi kwa Watanzania wote. Kabla sijaiomba hiyo radhi, ningependa mwenzangu aendelee kidogo.
yaani sisi tulikosea, hatujafanya makusudi, ni bahati mbaya kabisa, na kama tunajua content zetu hazijakaa kwenye engo hiyo. Yaani maana huwa sisi tunapofanya sanaa tunakaa, tunashauriana, tunafikiria. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunaomba ni mtusamee, mtusamee, hatutarudia. Hii itakuwa ni mara ya mwisho. Malizia.
Yeah. Kama alivyokwisha sema mwenzangu, naungana naye. Sisi huwa tunafanya content ambazo ni rafiki kwa watu wote. Tukanataka Watanzania mtusamehe. Kabla mjatusamehe, nataka nimwachie mwenzangu ili
Yaani lengo letu sisi ni kuwajulisha tu kwamba haitakaa ijirudie tena, na hii ni mara ya mwisho kabisa. Yaani hiyo ni bahati mbaya. Unajua kutenda kosa ndo kosa.
sio kosa, sio kosa.
Kurudia. Kutenda kukosa ndo kurudia kosa.
Hamna. Cheka nilipombaza ni cheka kwa
Ndaro, waambie kosa letu.
Yaani ndugu wa Tanzania, kosa letu lilotuleta hapa kuja kwamba msamaha ni toka muda ule, toka siku hatujawaambia kama jamani, Palmatch Jackpot ina timu 13. Ukipatia timu 8 tu wewe ni mshindi.
8.
Kwa hiyo beti kupitia Palmatch, hata kama wewe hupendi kubeti mambo ya mpira, kuna namna ya kubeti kupitia Palmatch Casino. Waambie
Na leo kuna Parimatch Jackpot. Mtusamee sana sana, tulipitiwa kwa Parimatch Casino, si kuna Aviator.
kuhusu Palmatch Casino.
Tunaomba jamani mtusamee, tulisahau kuambia. Ni hayo tu katika ujenzi wa taifa.
Lakini pia kama ulifikiri ni kitu kingine kibaya, ndo tunachokuombea msamaha, utusamee pia.
Atusamee kwa sababu sisi nao ni binadamu, tunapitia, unaweza kuomba msamaha bila kosa.
Sababu kukosea kosa sio kutenda kosa.
Kosa ndio kosa, kukosea ndio kosa.
Kosa.
Wewe nimekutana na mtu ana siri zangu afu karewa. Ana siri zangu afu karewa. Yaani hapa anachokifanya namsubiri. Kila nakoenda niko naye mpaka pombe ziishi. Aninyosha vidole tu yuko hoi.
Allah! Allah!